Mheshimiwa Rais, ambao tunakusudia kuyapanga haya majiko, Mheshimiwa Rais, yanatumia gesi na dagaa hapa linachukua dakika 3 mpaka kuiva. Na ukiangalia njia ambayo teknolojia ambazo wanatumia wao kuchemshia ni ile ya kizamani, wana ving'amuzi, wanaweka ndoo nne. Hili hapa linachukua karibia kilo 100 za dagaa, na kama tulivyopokea maelekezo yako kwamba hatukusudii kuwanyang'anya wananchi hawa shughuli zao. Wananchi hawa hivi sasa wanachemshia ndoo ya kilo kama 10 ya dagaa kwa shilingi 3,000 hivi sasa.
Kwa hivyo lengo letu ni kwamba haya majengo yanayojengwa na kiwanda kitakachojengwa hapa, lengo ni kuwafanya wafanyabiashara kwanza wawe na mazingira mazuri, lakini pili, bei ya dagaa mnaloliuza. Sasa hivi mkiuza hivi mnavyouza sasa hivi, na kama nilivyoona huko wanakuja Wakongo wale wengine wanatoa pesa kabla, lakini baadaye wanakuja kupanga wao bei, mnapata pesa kidogo wakati mngeweza kupata pesa nzuri. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kwamba mkichemsha hivi tunavyosema sasa kisasa, mkaanika kisasa, sio chini kwenye mchanga, matokeo yake ni kwamba hata bei itakuwa nzuri. Na hichi kiwanda kinachojengwa hapa, lengo letu ni kutafuta soko la uhakika ili wananchi mpewe bei nzuri zaidi kuliko mnayopata sasa. Ombi langu ni kwamba tuunge mkono jitihada hizi. Ni muhimu kuwa kuna sehemu moja tu ya chakula ili kila mtu asijae sehemu zote, ni sawa, lakini wana haki zao, walipeni haki zao. Huwezi kumnyang'anya mtu banda lake ukachukua miti yake ukajengea wewe. Huwezi ukachukua mabati yake, yeye katoa pesa pale, warudishieni pesa zao kama kweli hayo yamefanyika. Sasa wananchi, tuelewane tu jambo moja kwamba sisi tuna nia njema kabisa, dhamira ni nzuri kabisa. Hizi kazi za dagaa mimi binafsi nimeenda kuziona katika maeneo mbalimbali hapa, kama kule Fungurefu, kuna sehemu pale Kizingo, wapi, nimeona yale mazingira si mazuri, hakuna miundombinu ya kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, hakuna vyoo, majiko tunayotumia ya kuni wakati mwingine tunachafua mazingira, tunakata miti. Ndio maana tukaamua tuje na mradi mkubwa kama huu. Lengo la mradi huu si la serikali, ni kukuwezesheni nyie mfanye kazi katika mazingira mazuri. Kwa hivyo lengo letu ni kwamba haya majengo yanayojengwa na kiwanda kitakachojengwa hapa, lengo ni kuwafanya wafanyabiashara kwanza wawe na mazingira mazuri, lakini pili, bei ya dagaa mnaloliuza. Sasa hivi mkiuza hivi mnavyouza sasa hivi, na kama nilivyoona huko wanakuja Wakongo wale wengine wanatoa pesa kabla, lakini baadaye wanakuja kupanga wao bei.